Kuota mtu wa kwenyu ameingiwa na pepo kwa ndoto. Dreaming possession, being possessed. Hiyo sio vita ya hapa kiroho. Pigana ushinde kwa jina la Yesu. And you know what to do in this out.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani wale watu nafundisha hapa mnaelewa. Sasa hapa hakuna dini, kanisa ya dini. Hapa ni kiroho, prophetic. Kwa hivyo wewe nikikueleza you know what to do. This church knows what to work out. Sema amen.
Amen.
So ukimwotea mtu si ujue ni mtoto wako shuleni.
Yes.
Hai, usipuuze hiyo. Na si lazima awe na hiyo pepo ione. Hata anaweza kuja hiyo siku ya Sunday nimuombee, hakuna kitu inatoka. Lakini we kama uliona kwa ndoto, iko vita ya kiroho, iko vita ya kiroho. Umeona na kuombea na kutoa mapepo kwa ndoto, uko kwa vita ya kiroho. Amuka, funga mkanda kwa jina la Yesu.
Amen.
Mako mazuri kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
We are number 6 now and we are move very fast because we have some prayers saa 9. Number 6. Okay, let me see. Aha. Tuko number 6. Haya, kuota ukipigwa risasi. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Naona ndio hiyo ndoto sasa walijaribu. Na mimi ni mbaya, nikawapiga mwenyewe. Makofi mazuri. Na kuna wakati zamani nilikuwa naona mimi ndio napigwa. Unajua unaona na kufundisha. Mimi nimekwambia hizi ndoto ya shule nimeoteshwa. Nilikwambia hata mwezi wa 4 hiyo watu walikuwa wananipangia aibu. Messages wanitafuta mpaka wakangeuka wakawa marafiki tu. Mimi nitakusukuma mpaka uwe rafiki. Sema amen.
Amen.
Unajua kuna masaa unasukumanga adui yako. Mnajua ile mahali unasema I will give you peace to your enemy. Yaani nitakupatia amani na maadui zako. Kinapigangwa, sikia, kuna masaa ngoma, sema ngoma.
Mama.
Inaona kama umeisha pumzi na hamjafunga kama mimi. Narudia, kuna masaa ngoma inapigwa, your enemy become your friend. Si kwa kupenda, msukumo hivi. Pigeni Yesu makofi mazuri. Mimi tunasukumana mpaka unangeuka unakuwa rafiki. Ndio naona ndoto ya kuota being shot. Si kalamu zimeisha moto, sijui kwa nini. Sisi zinaongezangwa moto. Shot. Pe, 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 pe. Zamani mimi nimeziota hizi ndoto, watu wananiua. Alafu kile unaweza fanya ni rahisi tu. Watu wengi ukiota hiyo ndoto unajiamsha cha lazima kwa ndoto. Hata ukiamka kazi imeisha. Kuja kwa Eliya, piga Yesu makofi. Ai, nimeamka, hawaniwezi, uongo, kazi imeisha. Kuja kwa pokea deliverance in Jesus name. Onekana kwa deliverance ya hiyo Sunday. Sema amen.
Amen.
Naye shetani ni nani? Masaa ya ndoto mbaya, usingizi inakuwa imeshika, unaamka unarudishwa kwa hiyo ndoto. Maandiko yanasema kitabu cha Job, Mungu huongea kwa ndoto wakati usingizi mzito unapoangukia. Wanakupea usingizi. So kuna watu wanasema nitajiamsha, anakataa silali. Sasa hiyo unaletwa tena risasi ya kichwa hapa, zingine zinawekwa kwa kifua. Hata ujiamshe physically, the best thing you can do, do the outer in Jesus name.
Amen.
Wakini tazama wewe unipiga Yesu ahadi ya unipi. Wakinitazama wameshika bunduki sawa sana. Wakuone. If they don't see Jesus, there is a problem. Piga unifinyanga uni. Wakinitazama, wakinitazama wakuone. Yesu ni ngao, Yesu ni ngao wa kujifunika. You have to be prophetic. Wakinitazama, wakinitazama wakuone. They see fire. Unifinyange. Now, how many have understood that song? Wangapi wameelewa hiyo wimbo nimeimba? Kama nini imemaanisha kwa hii ndoto? Inua mkono. Inua. Kama umeelewa hii ndoto na hiyo wimbo, inua mkono hivi. Ninamaanisha hivi. Mtu akikupiga risasi, si anafunga jicho moja akuone vizuri. That means wasipokuona wawezi wakafanya nini?
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive it.
Makofi mazuri. Ndoto namba 7 ndio tuondoke. Namba 7 ni kuota. Na hiyo ya kupigwa na risasi unaweza ona hata upanga kabisa. Kuna pasa nilikuwa nafundisha kuhubiri hapa. Hapa tu kwa hii kanisa yangu. Usiku tulilala kwa kanisa. Kuna masaa tulikuwa tunachukua hizi vitu tunalalia, namfundisha kuomba. Mimi napenda kutrain watu. Nipigie makofi mazuri sana. Mimi na train. Sasa ule kijana amekuja juzi, nimemfungua. Ungeona vile tumepiga ngita na yeye jana hapa utashangaa. Namfundisha kazi. Hawa wamekuwa wameingizwa mahali pabaya, unaona na watrain. Kutrain mtu ni kumtoa chini, umpandishe roho, atumike ufalme huu. Na usiweke hiyo picha unafanya hivi. Hiyo pepo sitarudi. Nimeona hiyo picha unafanya hivi. Don't do this to your pot. It's a problem. Now,